Katika moja ya mtaa jijini Houston, katika nyumba hii ambapo wanawake kutoka Tanzania waishio hapa ughaibuni wamekutana kwa ajili ya jambo lao, sherehe ya kumpongeza, kumpa zawadi na kutarajia mema atakapojifungua rafiki yao kipenzi. Tukio hili limepewa jina kwa kimombo BabyShower. Tukiwa hapa tunakutana uso kwa uso na Edna Rwekamwa na Krista Mugamba ambao wanatupatia mengi kuhusu nafasi ya mwanamke kutoka Tanzania hapa ughaibuni katika ustawi wa jamii, kwenye malezi,kazi na utunzaji wa familia.
Nishangaa mimi nilifika hapa nikajua yani huku kote ni kusafi kuzuri, yani kunang'ara kila sehemu. Nafika huku naona kama nyumbani tu some places. Hamna different. So it depends where you're staying. Kuna somewhere is, yes, it is clean, somewhere is just like home. Yani umuhimu wa kuwa kwenye tukio kama hili, Mzazi yani una go through a lot with the pregnancy for that 7 to 9 months. Almost to the 9 month, you go through a lot. The growth of the baby and the change of the body. So, yani ni vizuri kupongezwa kwa sababu sometimes unapokuja kujifungua hujui kama utatoka mzima au ndo safari. So ni vizuri kusherekea, watu tukusherekee, na wakati unaenda huko unajua kwamba kuna watu they are waiting to see the blessing that you gonna bring to us. Yes. Kwa hiyo yani ni muhimu sana kuwapongeza mamama what they go through and kuwasherekea, yani kwamba they did good. They are not by themselves, wako tuko behind now, yani tunawasupport. Yani ukikutana na watu hapa ndo umbea ndo kila kitu, yani hapo mnaangaliana mnacheka. Ndio hivyo tena, yani ndo kufurahia kuonana. Kwa sababu corona na kazi tuko busy, kama nimetoka kazini nimeko hapa. Unaona, nipike nije hapa nimsherekee dada huyo anayekuja kupata mtoto. Kwa hiyo unakutana na wenzio hapa wote mmetoka hapa, kila mtu ana jasho lake anajua alipotoka, lakini ndio mmekutana hapa mnacheka sasa. Tunakunywa chai, tunakunywa chai na maandazi. Ndio hivyo tena. Lazima yani ni raha kusema kweli kukutana na madada kama hivi. I wish you be, yani tungekuwa na group ambao tunakutana like every other weekend kama hivi madada. Unajua?
Lakini kuna group ya kwenye WhatsApp.
Yeah, lakini it's not the same as when you meet. Unajua mkionana ndio unajua hali ya mtu fulani. Unaweza kukutana mnaongea kwenye online hujui, anaweza kawa unaongea kumbe yuko kitandani. Lakini ukimuona hivi unajua kabisa kama mtu hali yake vipi, mnaelewana, unajua mnaongea, mnasupportiana. Ingekuwa vizuri sana kina mama tungekuwa na hilo group la kukutana kutana. Maana watu wengine siku mambo kukaa ndani na watoto na wajukuu tena, tunazidi kuzeeka. Sasa mwingine ameingia menopause anakuambia mimi yangu ilikuwa hivi. Na wewe unakwambia mimi yangu ilikuwa hivi. Kwa hiyo wewe kama hujaingia unaisubiria, unajua? Ndio hivyo.
Sasa umezungumzia mambo mawili, umezungumzia swala la kufanya kazi, lakini umezungumzia swala la malezi.
Yes. Yeah.
Tuanzie sasa kwenye kazi, akina mama huku Marekani ughaibuni, tofauti na nyumbani kwenye kuwajibika kazini. Hebu niambie tofauti moja ambayo unaiona.
Yaani tofauti yetu sisi ndio strong mamas. Hao Watanzania hao ndio mamama, lakini sisi ndio number 1 kwa sababu sisi hatuna daycare. Daycare sisi ndio sisi, ndio mababa ndio sisi. Na ndio sisi ndo kila kitu yani. Wakati nyumbani ataita dada, mtoto hataki cheua dada. Kupikiwa mimi mwenyewe nikienda Tanzania na kaga hivyo naita dada. Lakini ukirudi huku sisi ndo madada. Ndio kila kitu, si ndio? Yani ndio changamoto tunayopata huku. Ndio hivyo kusaidiana kama hivi tunavyojuana madada, unajua nani mwenzako labda yuko off au mnashare wewe na partner wako. Kama mimi sasa hivi na watoto wakubwa, ilikuwa easy my last baby kwa sababu my mother-in-law is there. So that she stays home, she watch the kid, I go to work, or my husband or my kids. Yani huku hata unajua nyumbani la yake hata jirani unaweza kumwachia mtoto. Ehe, huku hamna jirani ndugu yangu, wewe ndo jirani na jirani unaweza hata asikusalimie. Kwa hiyo yani mtoto lazima yani awe number 1 unapoenda. Hata kwenye gari huwezi kumwacha mtoto hata kama vile unaingia dukani. Lazima umbebe, hilo ndo pochi lako. Ehe, kwa hiyo huwezi kumwacha. Kama una mtu wa kumwangalia mtoto wako unaitiwa CPS, social worker, kila kitu. Kwa hiyo lazima yani macho yako yote yanakuwa kwa yule mtoto.
Aha, sasa mnafanyaje kwa mfano usiku, wengine wanaenda kazini mchana, mnafanyaje?
Ndio hivyo kusaidiana. Ndio kusaidiana, unaangalia nani, yani unaangalia kama mimi nilikuwa najua mume wangu akienda asubuhi anarudi, akienda ile asubuhi anarudi jioni. Kwa hiyo mimi usiku ndo naingia shift. Asubuhi niko.
Ehe, hivyo tunabadilishana. Saa ingine yani kwa sometimes it's so sad, like you have to drive kama hivi akwambia nimechelewa leo, ni tumeholdiwa kidogo like 20 minutes. That is a lot for you. Lazima una drive closer, yani mnakutana njiani mnabadilishana hivyo. Yes.
Niambie nafasi ya mama nyumbani hapa Marekani kuwalea watoto wawe na tabia njema iko wapi na mnafanyaje?
Yani hapa ni hard, but nyumbani kwako inabidi wewe usimame na watoto wako. Kama unawakunguta kunguta baba, eh? Kama ndio wanasema sijui watoto kwamba wanaenda sijui wataita polisi, hamna hiyo kitu. Yaani ukiwafundisha watoto wako tokea wadogo, hawakuiti polisi. Mkongoto lazima uendelee, maana usipokunguta wewe wanaenda jela. Unaona? Na hapa ndio system yao ilivyo. Ukicheza tu mtoto wako yuko jela. Kwa hiyo yani ukimlea mtoto kimayai mayai unasema oh mtoto sijui achapo mtoto nini. Baba kunguta. Kunguta, mimi mwenyewe nimekungutwa. Unajua sio sometimes unaonea watoto, ina depends, unajua. Sio unampiga mtoto kama mwizi, a a. Mtoto akikosa umevaa mara ya kwanza, mara ya pili, mimi nawaona mara ya tatu. Ujue mara ya nne mkongoto unakupata tu. Wewe kamuite polisi, kamuite nani, lakini mkongoto lazima upate. Wewe utakuwaje usikie ndio mimi nakuangalia tu. Kwa sababu we go through a lot. Na hii sheria sio kwamba mimi sijawahi kuitiwa social worker, nishawahi kuitiwa social worker, sijawahi kwenda kotini kwa ajili ya kugombania watoto wangu, nishawahi. That's the way. Kwa hiyo ukipata hiyo siku ya wanawake lazima ujikumbuke. Mimi napenda kujikumbuka yani. Inaweza kapita 2 weeks najikumbuka, naenda najirusha mwenzangu. Kwa sababu gani? Life is too short. Unaweza ukafa, yani lazima ujikumbuke. Yaani ukijisahau umeenda. Yaani hao watoto wasikuzeeshe kabisa, lazima ujikumbuke. Ujumbe wangu wanawake ni tushikane, tusaidiane. Tusiangaliane vijicho, tusikatane majembe. Ukimwona mimi, ukiniona mimi naanguka nishike mkono ninyanyue, na mimi nikiona unaanguka ndio hivyo, tubebane. Yaani ndio hiyo, kwa sababu sisi wanawake ndio tabia ya kuoneana wivu. Yaani for no reason, yani mtu anaweza akakuonea yani kijicho au akawa anakujaji. Tusijajiane jamani, kila mtu tumetoka sehemu tofauti, tusaidiane kusema kweli. Hii nchi sio easy, especially na watoto wetu. Mtoto wangu akimbilia kwako, usikae unamficha huko jamani, nieleze kama mwanao amekuja huku inakuwaje, tunafanyaje? So mwanangu anakimbilia kwako labda ana matatizo huko, unajua tena watoto wana marafiki wote, sisi tunajuana. Mtoto anakuja kwako as auntie, unamficha chumbani. Jamani, mimi huku natafuta mwanangu yuko wapi, kumbe umemficha huko. Kwa baba. Mimi nyumbani kwangu always kuna chakula. Yaani siwezi kuondoka mwache mume wangu ahangaike na chakula na watoto, kwa sababu wanaume hawana huo upeo wa kufanya watoto chakula, watasahau kitu kimoja. Kwa hiyo inabidi mama upike tu, usimwache mmeo bila chakula, atapeleka watoto McDonald's. Yaani lazima upike. Ndio hivyo mimi nasema wanaume tunawashukuru kwa kazi zenu, maana huko lazima mkakamae na nyinyi. Mna familia, mna bills, maana kuna bills, kuna watoto, kuna mke, kila kitu ndio nyinyi. Na sisi tunawacheni watoto kidogo tukafanye kazi, tusaidiane ma bills. Kwa hiyo mkazane. Mimi lakini nimepata uzuri kwamba mume wangu anajua kupika. So it's a little bit better. Kama sitopika atanisaidia kupika. Kama nakata kiazi atasema kuja nikusaidie na yeye kiasi kimoja. Ndio hivyo. Yaani ndio hivyo.
Tukio la leo ni tukio kwa familia ya Mgamba. Rhoda ni historia ya familia kwa sababu kwanza Rhoda ni mjukuu wa kwanza wa kina Mgamba, wa kina Mpefo, na pia anatuletea kitukuu cha kwanza katika familia ya Mgamba na Mpefo. Kweli ni tukio la kihistoria. Hili ni tukio ambalo tunamuencourage na kumfundisha na kumpa vitu gani anaweza akategemea wakati wa uzazi, even though kila mtu process yake inakuwa tofauti, lakini kuna maneno mawili matatu ambayo anaweza akapewa. Pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii kitendo. Kuna watu wengi wanatafuta watoto lakini hawajaweza kufanikiwa. Kwa ni kitendo pia cha kumshukuru Mungu. Mimi na mtoto wa miaka 18. Kwa hiyo umama kwa kweli ni zawadi, kwa sababu sio watu wote wanaotaka kuwa mama wameweza kuwa mama. Ni kitu ambacho naweza kusema kwamba unatakiwa ukienjoy, na katika kuwa mama pia umtangulize Mungu, ili utakapomlea mtoto wako Mungu akupe maarifa ya kumlea mtoto wako na umlee katika yale mazingira, malezi yale sahihi, kwa sababu kama sisi kama wanadamu wenyewe hatuwezi. Watoto wanakuwa wanatoka huko nje, hujui wanafanya vitu gani, lakini ukimweka kwenye msingi wa dini, mtoto hata kaa akausahau, hata akitoka lakini atarudi tena. Malezi ya hapa ni magumu sana. Nasema magumu kwa sababu gani?
Kwanza watoto wana freedom of speech ambayo wanachagua na kusema wanachokitaka. Na especially kama mtoto amefika miaka 18 kama wa kwangu, anaweza akaniambia leo anataka kuhama na mimi siwezi kumzuia kuondoka. Itabidi nikubaliane naye. Lakini kwa Tanzania kwanza hata usubutu mpaka uolewe ndio unaondoka nyumbani. Alafu na ile kwamba huwezi kumjibisha mzazi kwanza. Ile unamjibisha, si unajua una kikaango kichwani, ndala, yani fagio umeshapigwa nao. Lakini hapa sasa sheria zinawalinda na kuchapwa chapwa hapa hamna. Nyumbani tunabamizwa vibaya, makonzi nini, yani ukitoka nyumbani wewe unaweza kusurvive kokote. Lakini hawa watoto wetu hapa tunaombea Mungu, kwa sababu kwenye mazingira mengine ni kazi wao kusurvive, kwa sababu kila kitu kiko kwenye yani hapo wanagusa tu wanataka. Nilikuwa namwambia mwanangu, naambia sisi tumekuwa kwetu, ukifungua friji unakutana na chupa za maji kuanzia juu mpaka chini, tena maji ya bomba yamewekwa au yamechemshwa. Sasa hapo wewe unataka juisi na kuuliza unataka kula nini leo? Sijawahi kuulizwa na babangu toka nzaliwa au mamangu kwamba unakula nini. Ikipigwa cabbage najua leo nafunga. Maharage ndio hivyo. Yaani ikipikwa nyama unashukuru. Kwa hiyo nimetoka kwenye familia ambayo tulikuwa wengi sana. Babangu alikuwa anachukua watoto wengi anawasaidia. Kwa hiyo opportunity nyingi ambazo watoto wa Marekani wanazo sisi hatukuwa nazo. Wanapata, wewe unafika miaka 18 unapewa gari. We gari kwanza kupanda.
Sasa hebu niambie katika mazingira hayo, ninyi akina mama huku ughaibuni, hasa mmetoka Afrika, Tanzania, na katika uzoefu huu ambao umesema tulikulia katika mazingira hayo, mnafanyaje katika kuwalea hawa vijana, hawa watoto?
Kwa kweli kwa sisi tulichokifanya mwaka huu kama sikosei, tulimrudisha Isaiah Bukoba for 3 months, akajifunza maisha kule kijijini kabisa ambako anachemsha maji kwenye kuni, anabeba na ndoo, anaenda kuoga, anatumia choo cha nje na kurudi, na anajua kwenda kuchunga, kukata majani. Kwa amerudi ni mtu tofauti. Hicho ndio tulichokifanya. Lakini sijui kama wazazi wengi wana opportunity ya kufanya hivyo vitu vyote. Saa ingine unakuwa unaogopa. Pia inategemea kama una familia nyumbani ambayo inaweza kumwangalia mtoto. Let's say kwenye upande wangu mimi, kwa babangu na mamangu wasingeweza kufanya hivyo, lakini upande wa babake wameweza kufanya hivyo. Kwa kwetu wangemspoil, wangempa maisha ya Marekani. Lakini kule ameenda amejifunza. Na anakuambia kabisa hapa heater imeharibika nyumbani siku moja, mimi hata haijanipa tabu kwa sababu nimechemsha maji, nimeenda nimeoga. Kwa hiyo anajua kabisa vitu gani vya kufanya kama ikitokea tatizo hili, kwamba anajua naweza kupika na kuni, naweza kufanya hivi, lakini sio watoto wote wanapata hiyo opportunity. Kwa Tanzania kwa kweli, kwa sababu kwa mazingira waliokulia kuna mfanyakazi siku zote, kuna mfanyakazi. Let's say mimi nilivyokuja Marekani mara ya kwanza kwanza nilikuwa nauliza nani ataniletea maji, wakaniambia wewe unaenda mwenyewe. Sasa hapa yani kila kitu unafanya mwenyewe, unafua, unapika, yani hauna wa kumtuma. Lakini kwa Tanzania unakuwa una dada nyumbani, unafuliwa saa nyingine, unapikiwa. Kwa hiyo kwenye upande wa hiyo wapo kweli wazazi wametumia wafanyakazi zaidi. Wafanyakazi ndio wanalea watoto na watoto wanakuwa hawana ile connection sana na wazazi kuliko wanakuwa close na mfanyakazi kuliko mama, kwa sababu mama akimnyonyesha mtoto, haya mchukue huyo, anakupa, anampa mfanyakazi. Kwa mtoto anamjua mfanyakazi kuliko mzazi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wazazi Tanzania wajaribu kuwa na relationship na watoto wao. Marekani hilo tumeweza kwa asilimia naweza kusema 99 hilo tumeweza. Yaani tuko nao kama mikoba, kwa sababu hakuna wadada wa kazi. Wapo, lakini sometimes ni expensive. Kuna nini? Sana sana labda unahitaji ukiwa wadogo, labda unamshusha kwa babysitter, unamchukua kule. Siku hizi unaweza kuwa na nani? Lakini to me naona watu wengi kuweza kuafford ile mambo ya nani ni kazi. Alafu pia watoto wakishafika umri kama wa miaka 5 6, kwa kweli hapa wanaweza kujitegemea, unajua vitu vingi. Anaweza akaenda ukamwambia kaoga, anaenda naoga, unamshusha shule, unamshusha daycare. Kwa hiyo saa zote mnafatana fatana tu. Kwa hiyo yani lazima uwe na marafiki. Let's say kama hivyo watoto wenu wako age moja, kwa hiyo una mingle na wale ambao watoto wako wako na age moja, kwa hiyo mnasaidiana. Jamani, wewe una shift gani leo? Mimi napiga double, basi wewe utanichukulia mwanangu.
Hiyo kupiga dabu unamaanisha?
Yaani unafanya 16 au unafanya double shift. Kama ni masaa 8 unafanya 16. Au kama ni 12 unafanya 16. Hayazidi 18. Kwa hiyo unasema labda wewe ndio unaita kubinuka binuka yani. Au unatoka kazi hii unaingia nyingine. Kwa hiyo lazima uwe na mtu wa kukusaidia hapo katikati. Kwa hiyo lakini wamama na kwa kweli sisi tulivyokuza watoto wetu na kina Sule tulisaidiana, na kina dada Nuru tulisaidiana. Pia wadogo kama wakina nani Tamara, wakina Stella, wakina Tumaini Luvena, wakina Rosie, wamekuwa msaada mkubwa. Kama kwa upande wangu mimi, unasema tu namshusha mtoto kwa Clara, kwa nani? Tunasaidiana kwa kweli. Kwa sababu wewe kesho utakuwa pia una nani pa kumshusha mwanao, utataka mtu wa kusaidia. Kwangu mimi inakuja kwamba mwanamke ni mtu muhimu sana katika jamii. Bila mwanamke kwa kweli, mwanamke ni mambo yote, ninaweza kusema. Kwa sababu mama anaenda kazini, anafanya kazi, anatengeneza pesa, still anarudi nyumbani, anakuwa mama, anakuwa mke. Sawa. Anafanya, yani hata akiumwa mama anaamka kitandani, anapika, utafikia kwamba haumwi. Kwa hiyo mwanamke ni mtu muhimu kwenye jamii, na mwanamke anaendeleza zaidi jamii kwa kila upande, kwenye kukuza watoto, kwenye kulea familia na nyumba pia. Ikiwa na mwanamke ndani utaona tofauti tu, utapita pananukia nukia, na mama akinuna si unajua inakuwaje. Kwa hapa Marekani, kikubwa ni kwamba tuendelee kujiendeleza, tuende shule. Kwa wanaoenda shule, wanao believe kwenye kusoma, wanao believe kwenye kufanya biashara, wanao believe kwenye chochote kile unachoamini unaweza kukifanya, mwanamke unaweza kukifanya. Utaanza kwenye scale ndogo, utaenda kidogo kidogo. Na pia tusapotiane. Kama mimi najua Sule anafanya biashara, anauza mafuta ya nywele, kwa nini nisinunue kwa Sule na Angel? Kama nikijua mtu fulani anapamba, tusaidiane. Kama mtu fulani anapika pilau na mimi sijisikii kupika, tuende tukasaidiane. Kama Wahindi wa Somalia sasa. Msomali aendi kwenye duka la mtu yeyote, ataenda kwa Msomali mwenzake. Lakini kwa sisi mfano kwa Watanzania kidogo bado hatujaadapt ile. Kwa hiyo tujifunze kusaidiana, kusapotiana, kwa sababu wewe Madu leo ukiinuka, mimi nikiwa na chochote chochote kimenipata mimi utanisaidia kwa sababu una uwezo. Lakini kama tunakimbiana wenyewe kwa wenyewe, lakini tukipata shida tunataka sasa Sule njoo unisaidie. Lakini nikiwa nataka mafuta siendi kununua ya Sule, umeelewa? Lakini kama namsupport Sule anaenda anasimama, basi Sule atakuwa msaada, sio kwangu mimi tu peke yangu, kwa mtu mwingine yote ataweza kumsaidia. Hata kama ni kusaidia nyumbani Tanzania, wataweza kusaidia.
Usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo. Pia ujumbe wako na maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Sina la ziada, kwa heri kwa sasa.